No, ni Golden Dragon, basi la kwao wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama Simba Lunyasi anawasili katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi, tayari rasmi kwenda kufanya mazoezi yake ya mwisho baada ya kukamilisha yale maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mnyama Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya ushindi wa goli 1-0 aliyopata katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo uliopita. Golden Dragon kama unavyoshuhudia hivyo ikipita katika lango kuu la uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika mbilingi za mchezo huu wakiwa na mechi mbili katika kanda ya kusini, na huu wanaanza hapo kesho dhidi ya vijana wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtendaji mkuu wa serikali wa Kassim Majaliwa. Kama ambavyo unashuhudia hivyo mashabiki nje ya uwanja wakiwa na shangwe la aina yake, lakini vivyo hivyo gari likiwa ndio linaingia sasa katika uwanja huu wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Simba ambayo inazisaka alama tatu nyingine ili kupunguza gap la alama kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha inajiweka sawa bin sawia kwenye mchezo unaofuata ama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Kama ambavyo unashuhudia hivyo na namna ambavyo unatazama, tayari mnyama Simba amekwisha kuwasili, lakini nje ya uwanja huku ni mashabiki wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba na wapenzi wa soka hapa mkoani Lindi wakiwa wanashangilia kuiona timu yao baada ya kuwasili hapa katika uwanja wa Majaliwa. Lakini wengi kwa asilimia kubwa kama unavyoshuhudia ni watoto wakiwa na shangwe lao la aina yake, wakiwa wanafurahia. Moja ya jina nililosikia likitamkwa hapa ni jina la Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper. Lakini kama unavyoshuhudia wengine, kila mmoja akitengeneza kile cha kwake, lakini swali ambalo kila namna ambavyo wanakwenda jinsi gani na mazingira ambayo wanatafuta, na hii ni baada ya kile ambacho kimetokea. Unashuhudia namna ambavyo wenyewe wakiwa wanazungumza kulingana na kile ambacho kimetokea. Tupate kupata maoni ya wale watatu, namna jinsi ilivyo. Bana, vipi? Mambo mazuri?
Shwari ni aje?
Uko sawa sawa?
Kama kawaida. Mimi niko sawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Bakari Omari Ismail.
Bwana, jioni sana hii umekuja kushuhudia kikosi cha Simba. Nini kimekuvuta kuja kushuhudia?
Mimi bwana ni mshabiki sana wa klabu ya Simba, napenda kuifuatilia ni maeneo mengi yani inapokuwepo, japokuwa sina uwezo wa kufika, lakini nakaa kwenye television yani nafuatilia. Na kwa sababu iko nyumbani, yani nakuja kusupport kuanzia leo mpaka kesho yani.
Wewe hapa kwa uwanjani, wewe umetokea sehemu gani?
Mimi nimetoka hapa mjini kule maeneo ya sokoni ndio naishi kule.
Umetoka maeneo ya sokoni. Umesema sikosi, nazuia shughuli zangu zote.
Yani umbali kama wa kilomita 2 hivi mpaka nafika kiwanjani yani.
Umekuja na safari gani?
Kwa mguu yani.
Kwa mguu kilomita 2.
Yani kwa mguu.
Bwana, nani anakuvutia sana hapa kwenye kosi la mnyama?
Yani kwenye kikosi cha mnyama kiukweli nikisema nianze kutaja mchezaji mmoja, yani itakuwa kama nabagua yani wachezaji wote wa Simba yani
Sawa. Kosi zima la Lunyasi, una wasiwasi nalo.
na support wanachokifanya.
Bana, kwema? Mambo mazuri?
Aise kwema, aise fresh.
Unaitwa nani mzee?
Eba mimi naitwa Sureji Saidi.
Bana, na wewe ni mnyama kulia?
Yani mimi mnyama.
Usiniambie.
Yani ndio hivyo yani.
Na wewe umetoka kiume.
Mimi mwenyewe ndo nimetoka kiume yani.
Na wewe umekimetoka.
Sana sana sana.
Tuambie namna ambavyo umekuja kushuhudia timu yako hapa katika uwanja huu. Leo ni mazoezi tu, lakini naona kuna wingi ambao umeonekana kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli. Kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo pamoja salama katika mazingira haya, na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifanya timu yangu ya Simba kufika salama Ruangwa. Sisi tulikuwa tuna hamu sana na kuiona Simba kwa sababu it's been a long time, yani kwamba muda mwingi umepita tukawa tukiwaona Simba tu kwenye video, au sio bana? Kwa sasa leo imekuwa faraja sana kwetu kuiona Simba ikiingia hapa yani.
Mnawaandalia dozi gani na Mungu?
Yani mi siwezi kuongea sana, au sio bana?